Uvuvi haramu ni changamoto kubwa, nakubali hiyo, limekuwa likielezwa mara kwa mara, na hata baharini, ziwani sasa hivi samaki zimeadimika kwa sababu watu wetu wengi wamekuwa wakijihusisha na swala la uvuvi haramu. Wote wanaofanya swala la uvuvi haramu hawaikomoi tu serikali, wanajikomoa wao wenyewe, kwa sababu samaki hawa wanaovuliwa kwa njia haramu wanavuliwa wengine wakiwa wadogo, yanavuliwa mazalia yao, yanavuliwa hadi sehemu wanazotaga mayai yao. Kwa hiyo baada ya muda mfupi tunajikuta wavuvi hao haramu, hata huo uvuvi haramu haufanyiki kwa sababu hamna samaki. Utavua haramu vipi wakati samaki wenyewe wamekwisha? Ndiyo maana serikali sasa pale Mwanza tumewekeza shilingi bilioni 2 na milioni 500 kusaidia vijana ambao wangeweza kujihusisha na uvuvi haramu kuacha uvuvi haramu na kuja kufanya ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba. Ndio maana tuna miradi mikubwa inayoendelea na wananchi wamehamasika na ufugaji wa samaki kwa vizimba sasa hivi ndio big deal katika mkoa wa Mwanza. Lakini serikali tunaendelea na operation. Moja kati ya mambo tuliyoyafanya sasa, tumenunua drone ambayo tunaweza kuirusha na kumonita watu wanaofanya shughuli za uvuvi haramu. Lakini Wizara ya Uvuvi imekuwa inashirikiana na maafisa wetu wa uvuvi wa kanda ya Mwanza kufanya operation ya kushika hawa wavuvi haramu, na miezi miwili iliyopita operation hiyo ilifanyika. Lakini ninachokisisitiza ni kwamba hawa wanaoitwa wavuvi haramu wao wenyewe ndio wanajikomoa, kwa sababu samaki wakishaadimika hata uvuvi wao ndio wanufaika wa hiyo sekta na kuendesha familia zao na kuchangia pato la taifa. Kwa hivyo waache kufanya hivyo, kwa sababu wanapofanya hivyo siku si nyingi hakutakuwa na samaki hata wa kufanyia huo uvuvi haramu. Kwa hiyo wao watakuwa ni waathirika namba moja wa eneo hilo. Wizara ya Uvuvi imekuwa na utaratibu, kila msimu fulani unapofika tunafunga ziwa kwa muda fulani. Miezi miwili iliyopita tulifunga ziwa pale Mwanza. Nia kubwa kwanza ni kuruhusu mazalia mapya ya samaki. Kwa hiyo ndio nia kubwa. Lakini tatu, kufanya regulation. Kufanya, kwa Kiswahili fasaha niseme nini? Tunafanya kuregulate hali ya ziwa ili tuweze kubalansi uzalishaji wa samaki na uvuvi unaofanyika, ili tusifike mahala ziwa likawa limepotea, samaki wakawa wamepotea. Na mapato ya zoezi hilo. Sasa zoezi linapofanyika, tukifunga, tunaporudi, kwanza tunapata samaki wengi, wavuvi wanapata samaki wengi, wanaongeza kipato chao. Na kumbuka, wanapoongeza kipato chao na sisi serikali tunapata kodi kupitia wao. Kwa hiyo ndio maana tunapenda uvuvi uendelee, samaki waendelee kuwepo ili wao wapate na serikali ipate.